Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanatarajia kuanza kushuhudia ujenzi wa madaraja makubwa yatakayopitisha treni ya umeme ambayo ujenzi wake umeshaanza zaidi ya kilomita 100. Madaraja haya yatakuwa na urefu wa kilomita 2.5 kutoka stesheni kuu ya mjini Dar es Salaam. Mtazamaji, hizi ni picha za mfano zikionyesha namna madaraja hayo yatakavyokuwa pindi yatakapokamilika mwezi Julai mwakani. Ziara ya Waziri wa Miundombinu, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akiambatana na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Dr. Leonard Chamulilo, Mkurugenzi Mkuu Shirika la Reli nchini TRC Ndugu Masanja Kadogosa, wakiwemo na watendaji kutoka TRC, wanafika eneo la Ilala Shauri Moyo ambako madaraja hayo makubwa yatajengwa kwa ajili ya kufanya uzinduzi. Waziri Mbarawa amewahakikishia wale waliokuwa hawaamini kama ujenzi umeanza wajiandae kushuhudia ujenzi ukifanyika katikati ya mji wa Dar es Salaam.
Kama mnavyojua, Dar es Salaam reli hii itapita kwenye daraja maalum lenye urefu wa takriban kilomita 200, samahani, kilomita 2.54, .84, kilomita 2.84 kuanzia station mpaka pale Ilala pale. Hapo katika eneo lile treni itapita juu, magari yatapita chini, kwa vile hakutokuwa na tatizo lote la traffic. Sasa tulokuja kulifanya leo hapa ni kuanzisha ujenzi huo ambao sasa mtaanza kuwaona wajenzi hawa standard gauge wanaanza kufanya kazi kubwa hapa Dar es Salaam. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanasema mbona hatuoni wanajenga wapi, ni maneno tu tunaonyeshwa. Lakini sasa inaanza ujenzi huo Dar es Salaam. Kundi moja au timu moja itakuwepo hapa, timu moja iko Msoga, timu moja iko Ngerengere. Wote hawa wanafanya kazi kwa kweli, kwa kufanya kazi kwa pamoja, na tunategemea katika mradi kuanzia hapo kwa upande wa Dar es Salaam kuanzia leo mpaka itapofika Julai mwaka 2019 hichi kipande cha Dar es Salaam kitakuwa kimemalizika. Na kipande hichi ndio kipande ambacho kina changamoto kubwa, lakini tunaamini kama mlivyoona vifaa vipo vya kutosha na hiyo kazi itamalizika haraka iwezekanavyo.
Waziri Mbarawa ameuagiza uongozi mpya wa TRC kuhakikisha unausimamia mradi huo ili umalizike kwa wakati.
Sasa kitu muhimu tunataka kuona value for money. Kwanza kabisa mkandarasi mwenyewe afanye kazi kwa kujituma usiku na mchana, na ameanza kufanya kazi hiyo. Pili kabisa, consultant, mtaalamu mshauri, lazima aisimamie hii, kwa sababu yeye tumemwajiri, kazi yake hiyo ni kusimamia treni hii ijenge kwa viwango tulivyokubaliana. Tatu, Rahako na TRL au TRC, sasa sio Rahako tena, TRC waisimamie treni hii. Tumewapa jukumu kubwa, lazima isimamie treni hii usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba tunapata value for money au thamani ya pesa tunazoingiza, tunapata treni ya kisasa, treni ambayo itaweza kutumika kwa miaka zaidi ya 150.
Je, maagizo haya ya Waziri Mbarawa TRC wanasemaje? Ndugu Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu, anafafanua zaidi.
Kwanza nishukuru kwa imani Mheshimiwa Rais aliyoonyesha kwangu mimi kwa kuniteua kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli jipya la TRC. Kwa hiyo ni imani kubwa kwa Mheshimiwa mwenyewe Rais, lakini vile kwa taifa. Na sisi tunamwahidi kwamba tutamwangusha. Matarajio anayo makubwa katika utekelezaji wa mradi huu mnaouona, lakini vile vile katika uendeshaji wa shirika kwa ujumla. Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri, amekuja na katibu mkuu, amekuja mjumbe wa bodi, na unapokuwa na ugeni kama huo kwa mtendaji unachukua maelekezo. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe, kuna maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa katibu mkuu wetu, lakini vile vile kuna maelekezo ambayo mwenyekiti wa bodi ameyatoa. Kwa sisi mimi kama mtendaji na wenzangu, kazi yetu kubwa ni kuchukua hayo maelekezo na kuyafanyia kazi. Nafikiri hicho ndicho kikubwa ambacho kimeleta hapa.
Dr. Leonard Chamulilo ni katibu mkuu kutoka Wizara ya Miundombinu na Uchukuzi. Amesema kampuni za ujenzi zinazohusika na ujenzi huo ikiwemo ya Yapı Merkezi kutoka nchini Uturuki zimekubali kuwapatia ujuzi vijana wa Kitanzania sanjari na ajira.
Wakazi wa Dar es Salaam wakae mkao wa kula, wanasema Waswahili wa mjini, kwamba kwa mfano ukiangalia ule mtambo ulioko pale nyuma yangu ni mtambo wa aina ya pekee ambao unachimba, kutoa udongo na kushindilia. Ukiangalia pale utaona pale ni wageni watupu ambao wako pale, Kuwafunza vijana wetu hapa ili waweze kujua nao kuendesha hii mitambo. Kwa hiyo kuna fursa hapa ya ajira na kupata ujuzi uliotukuka ili nao waweze kufanya kazi hapa hapa nchini au hata sehemu nyingine ambako mitambo kama hiyo inaweza kutumika. Kwa hiyo wataona, watashuhudia kwa macho yao kazi hii nzuri sana ikifanyika, lakini vile vile tunaomba nao wawe tayari kujifunza na wawe na moyo mradi zile hujuma ndogo ndogo za kawaida ziwepo ili tuweze kumaliza kwa wakati.
Maizo Mgels ni meneja mkuu wa mradi huo wa ujenzi wa Standard Gauge, na hapa anazungumzia mitambo inayotumika kujenga madaraja hayo na uwezo wake wa kuhimili uzito wa treni, lakini pia na hata usalama kwa wananchi walio karibu na mitambo hiyo.
Hii daraja linaanza kujengwa leo, kwa hiyo litatumia mpaka Julai mwakani, mwaka 2019 litakuwa limemalizika. Hili daraja litakuwa lina nguzo 110 na kila nguzo itakuwa na misingi kama inayotobolewa hapo, misingi minne. Kwa hiyo litatobolewa misingi kama hiyo 440. Kuzuia watu wasioruhusiwa kuingia kwenye maeneo haya ni uzio wa tepe na alama nyekundu kama mnavyoona. Lakini vile vile kuna watu ambao ni askari ambao wanazuia watu kupita maeneo hayo. Na ni vizuri pia hata watu wanaokuja hapa wanakuja kwa utaratibu ili wasiweze wakapata ajali inayotokana na mitambo inayofanya kazi hapa. Na ili mkandarasi amejipanga na tunamsimamia kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa usalama.
Mtazamaji wa TRC RELI TV, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni mitambo hii ambayo sasa itatumika katika ujenzi wa madaraja ya kisasa marefu ambayo yatasaidia treni ya abiria, treni ya umeme na mizigo kupita juu ya madaraja hayo. Ni madaraja ambayo yataanzia stesheni mpaka Ilala yenye urefu wa kilomita 2.5. Hakika hapa ni kazi tu. Hii ni TRC RELI TV. Mimi ni Beni Mwanantala.